Hani.
Nisikilize kwanza. Unatakiwa utumie busara.
Busara.
Mimi natambua unanidai, 100,000. Kwani mimi nishakwambia kwamba sikulipi?
Fungua mlango mimi nitoke bwana. Ukipata hela yako utafuata hii mashine nyumbani.
Lakini si nimekwambia kwamba nakulipa.
Ulipe wapi? Wewe mimi nimekuvumilia mwaka mzima. Umeona bwana, hela yangu umekaa nayo tu. Umekaa nayo tu. Ukipata hiyo 100,000 utakuja nyumbani utakomboa mashine yako. Sina la zaidi.
Lakini mzee, hatuishi hivyo. Yaani kitu cha kwanza kabisa hatuishi hivyo. Tukiwa kama majirani tulikuwa tusaidiane. Hiyo 100,000 sio kuja kuchukua changu cha thamani kubwa. Hii ina thamani ya 500,000.
Mwaka mzima nikuvumilia bana wewe.
Sasa unachukuaje thamani ya 500,000 kwa 100,000?
Ah, hii rehani nakupa wiki. Sawa sawa. Ukishindwa kukomboa rehani yako naiuza.
Ambapo unaiuza bei gani sasa?
Hata 50,000.
Eh?
Hata 50,000. Nakukomoa tu.
Wewe unanikomoa mimi. Ngoja kwanza mzee. Hem, jaribu kutumia tu busara. Eh? Ndio tukae kwanza.
Kukaa kwangu mimi hapa bwana ni hela. Sawa sawa. Fanya ufanyavyo, hakikisha unapata hela.
Mimi nishakuelewa.
Nakuachia mashine yako wewe.
Mimi nimekuelewa. Kwa ajili ya hela.
Ndio wewe.
Ngoja basi nimtumie message rafiki yangu. Hii hapa. Nakutumia, nipo kwenye kikao.
Hapo sawa.
Umeona sasa mzee?
Ndio.
Huyu nishamwambia, ngoja nitumie hela hapa ili nikupatie hela yako.
Atume hela kamili.
Lakini mzee, hem jaribu kuwa na utu. Mimi huyu nimemuomba 110,000. Wewe ukienda kutoa 100,000.
Unazungumzia utu wakati wewe mwenyewe binadamu huyu.
Hapo ndo unapoharibu sasa. Yaani hapo ndo unapoharibu. Kuhusu hela, hela yako mimi nakulipa. Huyu jamaa akiniletea hela nakupa, lakini cha kwanza lazima tuwe na ustaarabu kwa sababu mimi huyu naishi na familia. Wewe ukichukua hiki hapa kitu, huko watu watakula.
Watu unao, pesa unao, bahili.
Sio bahili, sema naishi na watu vizuri.
Siku zote ulikuwa wapi na watu wako?
Alafu kitu kingine, ila mzee unapendeza sana. Ukiwa unasubiri hela ule nne.
Wewe una shilingi ngapi ndani?
Mimi na 50,000 na ninakula nne. Hiyo ndio heshima ya hela.
Haina shida. Haina shida.
Hiyo 40. Hilo hapa ni 40, inamaanisha kwamba 4 na 0.
Kwani kikanuni eti mtu mwenye hela anatumia mguu gani kunja nne?
Wa kushoto.
Kushoto.
Watu wote wenye hela matajiri mguu wa kushoto.
Kwa hiyo hii hapa mguu wa kulia kimaskini.
Hiyo ya kimaskini.
Ah, wewe nataka kuonekana tajiri.
Ni 40 hiyo. Umeona sasa hapo?
Unatikisa kama nyayo namna hii.
Kiwepesi.
Kilaini.
Unachukua 100,000 yako.
Unatikisa na unyayo kama hivi.
Ehe. Huku posho inafanyaje? Inaingia.
Mwambie atume hela kamili.
Anatuma kamili, kwani mimi sijui. Posho. Moja nyingi.
Ah, kabisa 100,000 usawa huu.
Moja familia inakula.
Ndio.
Sasa hapo ndo makini hapo.
Unatikisa kama nyayo namna hii.
Kiwepesi.
Ah, kilaini.
Hujafanya kazi pale kidogo tu unachukua 100,000 yako.
Sijafanya kazi.
Sawa tena hayo. Lakini kitu kingine, mimi sitarudia tena kufanya biashara na wewe yote kukopeshana.
Wewe bwege nini? Mimi na fujo. Mimi nadai hela yangu niambia na fujo. Sasa basi, nachukua hii mashine microwave napeleka nyumbani. Umeona bwana? Alafu fedha utaniletea nyumbani. Pumbavu. Nani? Sefu. Haujaona boksi la microwave hapa?
Tumekaa mimi na wewe hapa. Nani anakuja kuchukua? Au wewe umekaa umepangana na watu wako waje hapo waibe waondoke, si ndio?
Siwezi kufanya hivyo.
Microwave na thamani 500,000. Wewe unadai 100,000.
Kumbe 500,000 rahisi tu. 500,000 yako ukitoa 100,000 yangu ibaki.
400,000.
Utanikopesha.
Leo. Tutaenda kukopeshana vizuri.
Sasa huku mimi kuna vitu baya.
Ngoja.
Sasa huku bana mko kama yangu. Anataka kunipeleka wapi huyu? Mimi mwanaume mwenzio. Nivutie ndani. Mimi hela yako nitakulipa bana.
Wewe si mjanja. Umekuja, umechukua microwave, umeweka hapo, umempigia simu mtu wako, kaja kaiba. Ili tu uondoke nalo. Baba nakudai 400,000. Nenda nyumbani ulale ule ujue unadaiwa 400,000. 400,000?
400,000. Naisanga kochi.